Kubwa la leo ambalo hasa tulikuwa tumelileta ni kuhabarisha wananchi, wadau wa mpira, wapenzi wa Yanga kuhusiana na mfumo mpya ambao klabu ya Yanga itakuwa inaanza rasmi. Kwa hiyo tumekuja si kwa maneno mengi, isipokuwa ni kuelezea tu kidogo namna gani mfumo utafanyika, na sisi kama uongozi tuwasihi wanachama na wapenzi wajitokeze kujiandikisha au kurejista katika mfumo huo, kwa sababu ni mfumo mzuri, mfumo wa kisasa ambao unatoa taarifa za moja kwa moja kutoka katika matukio, na taarifa zinatoka kutoka sehemu kunakohusika. Hakuna tena mchujo mwingine wa habari kutoka kupitia kwa mtu mwingine. Kwa hiyo habari zinatoka ndani ya club, zinakuja moja kwa moja kupitia simu yako mkononi wakati wowote ule mechi ikiendelea, au wakati wa taarifa zote kama zinatoka. Na wakati mwingine niseme hata kabla ya press haijatoka, nadhani habari zitakuwa zinatoka. Kwa hiyo ni mfumo mzuri ambao tutauelezea kitaalamu zaidi, lakini niseme sisi kama klabu ya Yanga tumeshirikiana na kampuni ya Mobile Solutions ambao ndio wametupa mwongozo na tumekuwa tukishirikiana nao toka mwanzo, na pamoja na service providers, sasa wanaitwa watoa huduma. Kwa hiyo tumeshirikiana na makampuni mengi ya simu, lakini nadhani katika uzinduzi mwingine tutautangaza hapo baadaye. Lakini kwa leo tumeanza na nadhani na TIGO, kwa sababu kama mnakumbuka historia ya udhamini mpira Tanzania hapa, kampuni ya kwanza kudhamini Yanga ilikuwa ni TIGO, wakati huo inaitwa Mobitel. Wengine si kama mlikuwepo mjini hapa, lakini ndio halisia. Kwa hiyo kuanza na TIGO sio kitu cha ajabu, ni kitu ambacho kimeshazoeleka, na TIGO na Yanga hawakuanza leo, wameanza muda uliopita. Kwa hiyo niseme nichukue fursa hii kuwaomba tuwe na umakini, tusikilize na tujitoe katika kujiandikisha.
Tutashirikiana na Yanga kuwaweka karibu Yanga na mashabiki wao, ambapo sasa sio lazima mtu uwepo uwanjani, sio lazima upige simu kwa katibu mkuu, kwa Dismas kuulizia matokeo, ambapo sio lazima uje Yanga, jengo la Yanga kuulizia nini kinajiri Yanga. Sasa kila kitu kitakuwa kiganjani mwako. Kwa kuanza sasa hivi tunaanza na huduma ya ujumbe, yani SMS, ambapo shabiki yeyote wa Yanga, na tunaanza sasa hivi na mtandao wa TIGO, ambapo mtumiaji yeyote wa mtandao wa TIGO ataweza kutuma ujumbe mfupi kwenda namba 15501 na ataandika neno Yanga kwenye sehemu ya kuandika ujumbe na kutuma. Baada ya kutuma atapokea ujumbe wa uthibitisho utakaomuonyesha kwamba ameshajiunga na huduma hii, na akishajiunga tu, kila siku ataendelea kupata jumbe mbalimbali kuhusu Yanga. Kama kuna mechi atapewa vikosi, goli likiingia, kadi nyekundu. Kwa hiyo ni huduma ambayo inamweka shabiki wa Yanga au mtumiaji yoyote wa mtandao ambaye ana mapenzi mema na Yanga, au hata ukitaka kujua tu Yanga wanafanyeje, itakuwa ni rahisi kwako kupata ujumbe.
Kwanza nielezee furaha ya kwa niaba ya management ya Azam TV kwamba tuna furaha sana kuingiza timu nyingine on board, kwa maana ya kuingiza kwenye bouquet yetu, kwenye matangazo yetu kwa ujumla ya Azam TV. Tuna klabu mbili mpaka sasa hivi ambazo ziko na vipindi vyake kupitia kwetu, ni Azam FC TV na Simba Sports, na sasa tutakuwa na Young Africans. Imekuwa kwa muda mrefu majadiliano na mipango mingi sana, lakini hatujafika mahala tukakubaliana sasa tuanze. Lakini kufikia hatua hii ni kwa sababu tunawapongeza Yanga katika hali ya ukweli na zaidi katibu na Dismas ambao walisita wakitaka kwanza baadhi ya mambo yaende tofauti sana na vile ambavyo hizi timu nyingine mbili zinaendesha vipindi vyake. Na kwa maana hiyo tumekubaliana na tumefika mahala kipindi ama hiyo show maalum ambayo itaitwa Yanga TV Show itakuwa na muonekano tofauti sana na nyingine ambazo tumekuwa tukizionyesha ya Azam na Simba. Na ni kwa sababu tu Yanga wametaka kuwa involved moja kwa moja kwenye Uandaaji wa hiyo production yenyewe ilivyo na kwa nini wanataka kuwa humo. Ni hivyo ambavyo inaweza kusababisha zaidi ukawa wa kipekee. Na kwa maana hiyo tumekubaliana kuanzia Aprili mosi, ama niseme tarehe 1, inaitwa ni Aprili mosi ya mwaka huu, ni siku chache zijazo, Yanga TV show itakuwa hewani na itakuja kivingine kama mnavyosema nyinyi wenzetu wa Dar es Salaam, watoto wa mjini, kwamba itakuja na muonekano tofauti sana wa kipekee, na ni Yanga ambayo imeamua kuja kidijitali kama ambavyo tumeona mwanzoni hapa wakati katibu na wenzetu wa digital walivyokuja kuzungumza hapa.
Kuwa wa kwanza kupata dondoo za VPL kila siku, muda wowote, mahali popote, ukiwa na soka letu. Sio hayo tu, kwa shilingi 100 tu kwa siku utapata dakika 5 za kupiga simu za Vodacom na pointi zitazokufanya kujishindia tiketi za VIP, jezi ya timu yako, kuangalia mazoezi ya timu yako na pia nafasi ya kuhudhuria hafla ya utoaji zawadi kwa wachezaji na marefa wa ligi kuu ya Vodacom. Ukijiunga kwa mara ya kwanza utapata huduma hii bure kwa siku 3. Mteja wa Red utapata point mara 5 zaidi na mteja wa Pindua Pindua utapata point mara 2 zaidi. Kujiunga piga nyota 149 nyota 84 alama ya reli na ufurahie ligi kuu kwa undani zaidi ukiwa na soka letu.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra ni uhondo tu.
Mimi ni Abdi Banda, mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania na klabu ya Baroka FC ya South Africa. Naangalia Global TV Online.